Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, Septemba 19 mwaka 2024. Taarifa kwa umma. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa Paul Shija mwenye miaka 19, Msukuma, mkazi wa kata ya Ndala, manispaa ya Shinyanga kwa kosa la kumjeruhi Esther Mataranga mwenye miaka 25, mkazi wa Ndala. Tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2024, Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga lilipokea taarifa za kujeruhiwa kwa mtu aliyefahamika kwa jina la Esther Mataranga mwenye miaka 25, mkazi wa Ndala, manispaa ya mkoa wa Shinyanga, ambaye alitobolewa macho yote mawili na Paul Shija ambaye ni mtalaka wake. Baada ya kupokea taarifa hizo, jeshi la polisi lilichukua hatua za haraka za kufanya na kufika eneo la tukio na kumchukua majeruhi huyo na kumpeleka katika hospitali ya Kolandoto iliyopo halmashauri ya Kishapu mkoani Shinyanga kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Jeshi la polisi liliendelea kumtafuta mtuhumiwa huyo kwa kushirikiana na wananchi na Septemba 17 mwaka 2024 lilifanikiwa kumtia mbaroni mtuhumiwa huyo maeneo ya Masekelo, manispaa ya Shinyanga na kumfikisha kituo cha polisi kwa taratibu za kiupelelezi, na upelelezi ukikamilika atafikishwa mahakamani. Jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga linakemea vikali vitendo vya baadhi ya wananchi wanaojichukulia sheria mkononi. Imetolewa na Janet S. Magomi SACP, kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako, karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika.
Alisema kuwa ilipofika asubuhi alianza safari kumpeleka kituo cha polisi, lakini baadaye alipokea taarifa za tukio hilo, hivyo kuamua kwenda naye katika eneo la tukio ambako alidai kuwa kijana huyo alizidi kuonesha wasiwasi, hivyo kushukiwa na wakalazimika kumpeleka kituo cha polisi kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Wasiliana nasi kwa simu namba 0752681291.
Alipohojiwa alikiri kuwa mtoto huyo ni mwanawe na alizikwa katika eneo ambalo yeye hakuridhika, hivyo akalazimika kutenda tukio hilo kwa lengo la kuishi.